This is
Radio, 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 Radio Free Africa.
Hii ni Je, Unasemaje ya Radio Free Africa, na leo sikiliza hii kwanza.
Sawa, wewe ni mmiliki halali wa hiyo laini?
Nini?
Wewe ni mmiliki halali wa hiyo laini? Sawa.
Kabisa.
Mbona tumeweza kuifungia laini yako upande wa Halo Pesa na taarifa hiyo? Maana kuna mteja mwenzio ameripoti namba yako, amekutumia pesa kimakosa, amepata kuiona.
Ametuma pesa kimakosa?
Ndio.
Sijui, sijaona hiyo message.
Ndio, kwani wewe upo karibu na mawakala wetu wa kuweka pesa na kutoa kwa namba?
Wapo karibu.
Ndio, na kwa mara ya mwisho kupitia laini yako ulifanya huduma ipi?
Nilituma pesa
Na ulituma pesa kupitia kwa wakala ama kwenye simu yako?
kwenye simu.
Na kwenye simu. Na baada ya kutuma, nakumbuka salio lako kwa mara ya mwisho?
Nakumbuka line si yangu. Line yangu kwa nini sikumbuke? Nakumbuka sana.
Ilikuwa kiwango gani kwa niaba ya kuweza kutenganisha miamala
Iliyotumwa au iliyobaki?
iliyobaki kabla kusema mteja mwenzio?
Kama 960,000 hivi.
960,000, ambayo hiyo ulituma baadaye ikabakia.
Ehe, bila shaka unajua masuala haya. Na leo tunahoji unasemaje kuhusu utapeli ambao unaendelea kwenye mitandao na jitihada za jeshi la polisi kukabiliana na utapeli huu. Naitwa Dennis Mwasalanga kutoka Dar es Salaam, na kipindi hiki kinaandaliwa kwa karibu kati yangu Dennis pamoja na mwanadada Froza Mhando akiwa Mwanza, Tanzania. Nipo na kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi ambaye ndiye msemaji wa jeshi la polisi nchini Tanzania, David Misime. Tunafurahi kupata muda wa kuzungumza nawe.
Asante sana ndugu Dennis Mwasalanga.
Jeshi la polisi linatambua kiasi gani kwamba utapeli mitandaoni ni changamoto kubwa kwa wananchi wa sasa?
Ni sahihi, ni swali zuri tena limekuja wakati mwafaka. Unajua, sayansi na teknolojia inavyoendelea kukua, ambayo watu wanaamini kwamba sayansi na teknolojia ikikua ni ya kumsaidia mwanadamu katika kutekeleza majukumu yake na kujiletea maendeleo. Kwa juu ya sayansi na teknolojia, baadhi ya wahalifu wanaitumia vibaya. Kwa mfano katika kutapeli watu, umeona mara nyingi mtu unatumiwa message ile fedha tuma katika namba hii, lakini tunashukuru Mungu kwamba sasa hivi inaendelea kupungua kutokana na juhudi za serikali kuendelea kuwezesha mamlaka mbalimbali ikiwepo polisi, TCRA, lakini pia mamlaka inayoshughulikia ukuaji wa TEHAMA hapa nchini, jinsi wanavyoendelea kuwezeshwa na kuweza kupunguza ile tatizo ambalo lilikuwepo, message zilikuwa zinasambaa na watu wengine wametapeliwa kwa njia hiyo. Lakini pia ipo pia mitandao wanatumia utapeli huo. Kwa mfano hivi majuzi umesikia kampuni inayojulikana kama Kalianda na nyinginezo zime warubuni watu kwamba mtu ukiwekeza milioni 1 baada ya sijui wiki moja utapata milioni 1,500,000 au milioni 2. Lakini pia unaambiwa kwamba ili basi uendelee kupata zaidi utafute wenzako watano. Kumbe ni mtego tu, kwamba wewe wa kwanza uliyeenda unapata fedha kama kivutio, kama hamasa ya kukuvuta wewe ili uvutike uweke zaidi, lakini utafute wenzako ambao utawasimulia kwamba umefanya hivyo na ukapata, na wanavyoingia wakishakuwa wengi, fedha imekuwa nyingi, kampuni inatoweka hewani kwenye mtandao, kwa sababu umefanya haya mambo kwenye mtandao, hujui ofisi ilipo, huwajui watu kwa sura na kadhalika. Lakini pia mlisikia kule Kinondoni vijana wamekusanywa kutoka maeneo mbalimbali ya mikoa, wamewekeza fedha zao, watu wameweka mpaka milioni 4, milioni 5, kwa maana kwamba kuna bidhaa utapata, utaenda kuuza upate fedha, lakini yote hayo ni utapeli. Kwa hiyo watu wabaya wanatumia maendeleo ya sayansi na teknolojia katika kufanya uhalifu. Tahadhari tunayotoa sisi jeshi la polisi kwa Watanzania wanaotusikiliza, tuwe na tahadhari kubwa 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 sana unapotaka kuingia kwenye mambo ya kimtandao kufanya biashara aina yoyote. Kwanza jiulize maswali mengi. Hii kampuni ni halali? Wanachofanya ni halali? Uliza watu. Tatizo letu baadhi yetu ambao tumeangukia kwenye kutapeliwa, tunaongozwa na tamaa. Tutambue kwamba hakuna faida au fedha inayopatikana kirahisi kwa namna hiyo bila kutoka jasho. Ujiulize maswali mengi kwanza. Wewe jiulize, hivi huyu mtu anayeniambia kwamba kuna faida kubwa kama hii, je, hana ndugu? Hao ndugu hawataki kutajirika? Hana ukoo? Huo ukoo wake hautaki kutajirika? Hana watu wanaomzunguka katika mtaa? Kwa nini asiwatajirishe wao kwanza? Tuone mfano wa ukoo wake umetajirika, Alafu ndio tufuate mfano tuende kule. Kwa hiyo jiulize maswali mengi ndugu Mtanzania kabla hujatumbukiza katika utapeli huo.
Afande Misime, usije ukawatisha ambao pia wameweka mizizi ya biashara mitandaoni kihalali.
Wako ambao wako kihalali, unasikia kwenye vyombo vingine vya habari wanatangaza, wanajulikana hicho chombo kiko wapi na ofisi ziko wapi. Lakini kuna wengine kwenye mitandao tu. Hata sasa hivi kuna wengine wanatangaza kwamba kwa mfano miradi mikubwa inayoendelea SGR, wanaandika kwenye mitandao kwamba kuna kazi tunatafuta watu watashiriki katika ujenzi katika kampuni fulani, katika mradi fulani, mshahara kwa siku au posho kwa siku 50,000 mpaka 100,000. Wewe jiulize, hivi 50,000 hiyo kazi ya aina gani hiyo 100,000 kwa siku? Ndiyo kuna kazi zinalipa kama hivyo, lakini unakuta ni kampuni kubwa na zina hiyo biashara inaleta maslahi makubwa. Lakini mtu anakuambia kazi ya ujenzi, kwenda kubeba zege, kusuka nondo, uambie kwamba ni 50,000 au 100,000, na wewe unajiingiza, lazima ujiulize, huyu mtu kama hiyo kazi ingekuwepo lazima angetangazia watu wake kama haina sheria. Kwa hiyo tujihadhari, tuwe na tahadhari. La muhimu ni kuwa na tahadhari kila mara.
Afande Misime, kwenye hili swala linaloelekana na hilo la utapeli kwa kutumia mitandao, hawa vijana ama baadhi ya watu ambao wanapita mitaani na wakidai kwamba wanasajili line, wengine wanasema wana line za chuo watakupa GB nyingi. Hawa vijana ama hawa watu wana uhalali kiasi gani? Na je, mmebaini katika intelligence zenu, je, wanahusika kwa namna yoyote na utapeli wa mitandao?
Nashukuru swali moja zuri sana, na naamini baada ya mazungumzo yangu wasikilizaji watapata elimu, na utakapopata elimu usiwe mchoyo, mwambie na mwenzako, mtumie message mwenzako. Ni kweli sasa hivi wameibuka vijana wanazunguka mitaani wakisema kwamba wanasajili laini za simu. Wako walio halali, wanazunguka tunasajili laini za simu, lakini kwamba na uwezo wa kukuunga kifurushi cha chuo. Nipo mwingine anakuambia nitakufanyia simu yako iweze kuwa na uwezo mkubwa wa internet, kufanya kazi kwa kasi zaidi na kadhalika. Lakini sasa wanachofanya, wanawadanganya watu, wanahakikisha anapata namba yake ya siri. Kwa mfano sasa hivi unakuta mtu namba yake ya siri kwa mfano kwenye M-Pesa ndio hiyo hiyo namba yake ya siri kwenye akaunti yake ya benki. Sasa anajua nikipata tu namba ya siri ya muamala wa fedha kwa mfano ya kampuni fulani, Voda, Tigo, Airtel Money au yoyote ile, anajua huyu baadhi yao wanatumia hizo hizo kwenye akaunti zao za benki. Na wengi wenzetu wa Tanzania wameibiwa kwa namna hiyo. Na watu kutokana na kwamba Watanzania, unajua sisi tumezoea amani sana, tunajiachia sana. Unampa hata mtu simu anakuambia ehe, unataka sasa tukubadilishie upate kifurushi cha chuo sijui na nini. Unamwambia mpaka namba yako ya siri, anakuambia kama unaona uwezi, ngoja nikuingizie. Kumbe anakopi ile namba ya siri. Baada ya muda unajikuta umeibiwa fedha zako kwenye simu yako, lakini pia baadhi wameibiwa fedha zao kwenye account. Kwa hiyo lazima uwe makini sana. Wakati mwingine anaweza kukupa zile mashine walizonazo, anajifanya kuangalia na kuambia ingiza namba yako ya siri, lakini kumbe amesha seti namna ambapo ile namba yako ya siri itabaki. Na ikishabaki, kwanza wakati mwingine anakuambia kama unaweza ukatumia ili iwe kasi zaidi, tumia akaunti yako ya benki kununua bando, utoe hela alafu ununue bando. Kumbe lengo lake ni kutapata ile namba yako ya siri. Mtanzania unayesikiliza na wewe unayesikiliza, ukishapata elimu mwambie mwenzako namba yako ya siri ya kwenye mambo ya simu, hasa miamala ya fedha, namba yako ya siri ya benki ni ya kwako. Usimruhusu, usifanye chochote kile kitakachompa huyo mtu aweze kuchukua namba yako. Usikubali, kwa sababu namba yako ya siri inakuhusu wewe mwenyewe, haimuhusu huyo mtu anayefanya hiyo biashara yake. Anakuambia kwamba nakusajilia line mpya, nafanya sijui nini.
Kuna wananchi wanatusikiliza. Huyu anajiita John Leonard, anasema yuko pale Mbingu Mlimba, Morogoro, Tanzania. Anasema utapeli unazidi kutokea, maana pindi serikali inatuletea NIDA tulijua utapeli utapungua, lakini mpaka sasa ndo umezidi. Hili vipi Afande Misime?
Kitambulisho chako cha NIDA ni cha kwako, Unaweza kukuta mtu amejifanya kwamba yani amechafuka, amevaa manguo ambayo ni machafu, anakuja anaongea kwa lugha laini ya masikitiko, anakuambia unajua nilikuwa nafanya kazi sehemu fulani, au tumekupana na wahalifu wametupora kila kitu, sasa sina hata simu, naomba unisaidie kitambulisho chako cha NIDA nisajili tu line mara moja niwasiliane na ndugu zangu waweze kunitumia fedha. Kwa sababu Watanzania tuna huruma sana, unaona unamuonea huruma, kumbe ni mtu anajifanya. Kitambulisho chako kinatumika, anasajili line, tena asajili moja, anasajili nyingi, mwisho wake anaanza kuibia watu na wewe unakuja kuingia kwenye matatizo. Kitambulisho chako cha NIDA ni cha kwako, muwe makini sana. Watu wamekuwa ni wajanja, hawataki kufanya kazi za kutoka jasho, wanataka kufuata fedha kwa njia rahisi. Kwa hiyo muwe makini. Usimpe mtu simu yako. Kwa mfano hata mtu mwingine anakuambia naomba simu yako nipige sijui nifanye nini, au leta nikuingizie. Lakini pia nimeona hata kwenye vibanda hivi vya miamala ya fedha, akina mama hawa mnaenda kule mnampa mtu na simu yako, unamwambia namba yako ya siri. Ni shida, utaibiwa alafu utalia. Kuna baadhi hata ya wastaafu wameibiwa kwa namna hiyo. Mtu umestaafu, unadanganywa, unaunganishwa sijui internet yenye kasi, mwendo kasi sijui na nini, unakubali, anachungulia namba yako ya simu na kuangalia unavyoingiza, mwishowe unaibiwa, unajikuta umeibiwa. Muwe na tahadhari hiyo. Wapo pia ambao wameshafanya hivyo, wameshafanyiwa hivyo. Tuwe na tahadhari. Jeshi la Polisi linaendelea kutoa tahadhari, na tunaomba Watanzania tuelimishane ambao mnatusikiliza sasa hivi.
Afande Misime, unajua kitu ulichokiongea, kuna baadhi ya Watanzania wengine wazee kama ulivyosema, macho yameshaanza kupata changamoto ya uoni, wengine ndio hivyo hawajui kusoma na kuandika. Ni kweli akienda kwenye kibanda cha huduma za fedha ama benki, wengine wanatoa mpaka kadi, wanasema mwanangu kanitolee kiasi kadhaa. Sasa hao watafanyaje? Afande Misime, wape mbinu, wanafanyaje?
Kama kuna tatizo kama hilo, ni afadhali wewe basi mwenye tatizo hilo mtafute mtu ambaye unamwamini ndiye akufanyie hiyo kazi. Hata wakati mwingine tunapokuwa kwenye mambo ya kupiga kura, wale ambao hawajui kuandika na kusoma wanaruhusiwa kwenda na mtu ambaye anamfanyia ile shughuli. Kwa hiyo tuwe na usimwamini kila mtu, kwa sababu nimeangalia mimi mwenyewe nimefanya tu utafiti. Unajua si jeshi la polisi wakati mwingine tunapotaka ya kuelimisha jamii tunapita pia, unakuta mtu anaingia kwenye ATM anamuona tu mtu anaambia hebu nisaidie. Ni hatari, ni hatari sana kwako, kwa sababu unampa namba yako ya siri, akirudi lazima atakuibia. Tuwe na tahadhari hiyo. Kuna vitu kama hivyo, namba yako ya siri usiianike. Lakini pia Watanzania kuna wakati mwingine tunaanika mambo yetu, yaani kila kitu, vitu vyetu vya siri tunavianika kwenye mitandao. Jina, mwaka wako kuzaliwa, kila kitu umeweka mle, picha yako na nini na nini. Ndio wewe jiweke, lakini uwe na tahadhari kubwa, kwa sababu hivyo vitu vinaweza kutumika kukudhuru wewe, kwa maana kukuibia, kudhuru familia yako kwa kuibia na kadhalika. Kwa hiyo wanaotusikiliza, jeshi la polisi tunaendelea kutoa tahadhari. Neno lako la siri la miamala ya fedha kwenye kampuni uliopo ya simu, neno lako la siri la benki ni la kwako, usitake mtu yoyote aifahamu. Na hata mtu anayekufanyia, kama unataka kusajili laini, hakikisha unamwangalia unachofanya, na kama anakutaka uingize neno lako la siri, hakikisha kwamba hapati hilo neno lako la siri, kwa sababu ni wajanja sana. Anaweza kukuambia kwamba haya ingiza, alafu anageukia kule, kumbe amesha seti namna ambayo ile neno litabaki akuibie. Nenda kwenye maeneo ambayo yanatambulika, na hata ikitokea umeibiwa, basi unaweza ukaenda pale ukasema nilifika kwenye deski hili hapa nikamkuta mtu fulani alikuwa amevaa hivi na hivi, ndiye aliyenihudumia. Kwa hiyo tahadhari naomba tuichukue Watanzania, tuendelee kutahadharishana, tusiwe na hofu. Kikubwa ni kuwa na tahadhari na kutambua kwamba usalama wa maisha yangu na mali zangu ikiwepo fedha unaanza na mimi kwanza. Wewe kwanza kuwa na tahadhari, usikimbie kimbie, usiendeleze tamaa, usimwamini mtu. Bahati mbaya Watanzania tunawaamini watu haraka sana kutokana na amani tulionayo. Usiamini watu, watu wamebadilika siku hizi. Siku hizi hata ukikutana na bibi kizee anakuambia mwanangu, siku hizi Afadhali ukutane na chui au simba kuliko kukutana na mwanadamu usiku.
Bado nipo na kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi David Misime, ambaye ndiye msemaji wa Jeshi la Polisi Tanzania. Nami ni Dennis Masalanga, tukijadili na kuendeleza elimu kuhusiana na hali ya usalama pamoja na masuala ya utapeli hapa Tanzania. Lengo ni kukulinda msikilizaji wa RFA. Kuna hawa wenzetu hawa wapiga ramli. Kwanza Jeshi la Polisi nataka nijue mnatambua uchawi?
Sisi Jeshi la Polisi tunatambua kwamba wapo wahalifu wanaopiga ramli chonganishi, kwa maana ya kwamba wanajifanya wanajua kumfahamu mtu sijui amelogwa na nani, mtu aliyekuibia sijui kitu gani na kadhalika, lakini kimsingi hakuna kitu kama hicho. Ni imani potofu, ni imani ambazo zimeshapitwa na, yani wala hazijapitwa na wakati, kwamba ni imani ambazo zinatakiwa zipigwe vita na kila Mtanzania kuanzia kaskazini hadi kusini, kuanzia mashariki hadi magharibi, kupiga vita ramli chonganishi, kwa sababu tumezishuhudia zikipoteza maisha ya watu, watu wakipoteza maisha yao, familia zikisambaratika kwa watu wameenda kupiga ramli kwamba wanaambiwa aliyekuloga ni mama yako mzazi. Mimi nashindwa kuelewa kwamba mama yako mzazi aliyekuzaa, aliyekubeba tumboni miezi 9, akakunyonyesha miaka 2, akakulisha, anakuja kukuloga kwa kipi? Hiyo ndio ramli ambazo zinatakiwa zipigwe vita, na ni mbaya sana kwa sababu za madhara yake nazo. Kwanza dunia inatushangaa kama nilivyosema kwamba watu wamefikia mahali wanafanya operation ili kumfanyia mtu operation ya moyo wanapitisha nani bila kupasua. Zamani ulikuwa unachanwa chanwa, siku hizi yani mambo yanaenda kisayansi. Sasa wewe unasikika kwamba eti unapiga ramli chonganishi. Wakati mwingine niseme Watanzania mnaonisikiliza, ukiugua nenda kwa wataalamu waliosomea hizi fani, watakupima, watajua una tatizo gani. Watu wengine tunapoteza maisha kwa sababu hatuendi hospitali kwenda kupimwa, tunaenda kwa hao watu wanaojiita waganga, wapiga ramli chonganishi, ambao anakuambia ndugu yako kakuloga, baba yako kakuloga, sijui nani. Alafu kuna kitu kingine pia, hao wenye ramli chonganishi wanasema hata eti kuna mtu, mnajua mvua inyeshe kwa sababu kuna watu wamezuia mvua. Ndio maana mnavyoona serikali inajitahidi kujenga mashule mengi, kujenga zahanati nyingi, kwanza shule nyingi, ili watu wasome wajue kwamba mvua ikitaka kunyesha ni kitu gani kinafanyika huku angani, ni vitu gani vinasaidia mvua inanyesha. Ndio maana wanakimbizana kujenga haya mashule ili watu wapate elimu, wapate ufahamu. Lakini pia wafahamu kwamba kuna hivi, ukiugua malaria ni mbu anakuuma, inakuwa hivi na hivi na hivi. Ukinywa maji machafu itatokea nini tumboni mwako, utaugua, utapata kiki na hiki na hiki na hiki. Na ndio maana hata sasa hivi unaona wanapigana kujenga visima vingi na nini ili watu wasipate magonjwa, ili waondokane na hizo imani potofu. Lakini unaona pia wanajenga zahanati, vituo vya afya, mahospitali makubwa, wananunua mavifaa makubwa makubwa, mpaka nchi jirani zinakuja kwetu kuleta wagonjwa huku. Yote hayo ni kuonyesha, waambie Watanzania kwamba hizo imani potofu kwamba mtu amekuloga eti unaugua, unakuwa na homa, sijui moyo unaenda mbio, kumbe ni ugonjwa wa moyo umekutokea. Unaenda kwa wataalamu wanakutibia, unapona. Unapata una kichocho kutokana na kutumia maji machafu, unaugua, lakini mtu anakupiga ramli anakuambia umelogwa. Yote hayo serikali inavyofanya ni kuhakikisha kwamba wananchi tunaondokana na hizi imani potofu. Lakini pia barabara zinajengwa ili mtu ukiugua ukimbizwe hospitali uwaishwe, kuliko ile zamani mtu ulikuwa unasafiri let's say kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine unatumia siku 5, sasa hivi masaa labda 6, 10 unafika hospitalini mapema unatibiwa. Kwa hiyo niseme kwamba hizi ramli chonganishi tunatakiwa tuzipige vita na
Afande Misime, kabla hujaenda mbali, unasema tuzipige vita hizi ramli chonganishi. Mmepata taarifa za hawa wanajiita lambalamba, zina uhalisia kiasi gani?
yani lambalamba ni matapeli kama matapeli wengine, ni wapiga ramli chonganishi. Na hao watu, ngoja nikueleze wanachofanya. Hawa kwanza hawaji kipindi cha njaa, wanakuja kipindi cha mavuno Na kipindi cha watu wanalima, wanaandaa mashamba. Wanajua watu wanapoandaa mashamba, kwanza wanauza baadhi ya akiba ili kupata fedha ya kukodisha matrekta, wanauza mazao ili kupata pembejeo, kwenda kununua pembejeo na kadhalika. Kwa hiyo wanajua saa hizi watu wana fedha, na hao watu wanaenda kwa watu wenye kitu tu, kwamba wao ndio wachawi katika kijiji fulani. Wewe sasa nikwambie wanachofanya. Wanachofanya wakishafika kwenye kijiji, kwanza wanatafuta watu watakao kuwa wafuasi wao, na hawa ni vijana hasa wale wanakunywa kunywa mapombe ovyo kuanzia asubuhi, kuanzia nini, wanakaa nao, wanaanulia kinywaji, wanaambia sisi tumekuja kuchukua uchawi hapa, lakini sisi tutakuwa tunahakikisha kwamba mnakula mchana, lakini pia mnakunywa na kadhalika. Tutakachofanya tunaenda kuagua, lakini wanachofanya wanatuma watu usiku, wanaenda kuchimbia matunguli kwenye nyumba za hao watu ambao wataenda kuwakamata. Kwa hiyo akishachimbia kule, yule anayeenda kuchimbia anamwambia nimechimbia sehemu fulani upande fulani, ukiingia mkono wa kulia sehemu fulani, piga hatua mbili, wanaenda pale. Kwa hiyo wao wanaenda wanapiga mangoma pale, watu wakishangilia, na wale wafuasi wao ndio wanashangilia, mtoe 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 mtoe. Kwa hiyo wanachimbua pale, lakini vile vitu wao ndio wamechimbia, kuonyesha kwamba huyu mtu ni mchawi, huyu mtu ni mtu hana hata hilo jambo. Lakini akishafanywa hivyo, watu wamemzunguka wanataka kumuua, wanamwambia sasa ili tukuachie, toa 400,000, toa 100,000 na kadhalika. Hao watu ndivyo wanavyofanya. Na naomba wanaosikiliza, kwa mfano juzi tumeambiwa, tunamshukuru sana mkuu wa mkoa wa Rukwa amekemea sana hili swala, na akasema kwamba watu wanatushangaa kwamba bado tunaendekeza mambo ya kishirikina kule kijiji cha Mlambo, kata ya Kala, Wampembe kule wilaya Nkasi, wamejitokeza kule na wamejua sasa hivi watu wanaandaa mashamba, wakati wote mvua zitaanza kunyesha, watu wameushauza, wameenda kununua mbegu za kupanda na kadhalika. Wanajua sasa wana hela, na wanachagua sasa watumishi, walimu, wanachagua wazee wale wenye bidii wanaolima, wanapata mazao mengi, wanaenda kuchimbia vitu kule, wanasema kwamba wamefichua uchawi. Waongo wakubwa, na narudia tena ni waongo wakubwa. Wakionekana viongozi wa serikali za mitaa, toeni taarifa. Msipotoa taarifa, mkiungana nao, tukija kukamata na nyie tunawakamata, kwa sababu tunajua mmeungana nao. Toeni taarifa wanapoingia kwenye kijiji cha aina yoyote. Na Watanzania tunaomba mtusikie. Hawa ni matapeli kama walivyo matapeli wengine, ni wapiga ramli chonganishi. Mbinu wanayotumia ndio hiyo. Wamechimbia kwa huyu, leo unashangilia kwa sababu umepewa kikombe cha pombe, umepewa sijui ugali kwa mantilie, ili uungane nao, unaenda kuchimbia vitu kwa mwenzako ili vinakuja kuchimbuliwa, unasema kwamba huyu mtu ni mchawi. Waongo wakubwa. Ni matapeli wanaotafuta fedha, ni kikundi cha wahuni, ni kikundi cha wahalifu kama walivyo majambazi wengine, ila wao wanatumia hiyo njia kuibia watu, kuwadhalilisha watu. Kwa sababu hebu niambie, watoto ambao wanakuamini wewe baba, wanakuamini wewe mama, watu wanakuja kuchimbilia matunguli kwako, wanayachimbua, alafu watoto wako wanajisikiaje wanapokwenda shuleni? Wanaonekana kwamba baba yao, wazazi wao ni wachawi, kumbe wewe ndio umesababisha kwenda kuchimbia pale. Kwa hiyo naomba watu tuelewe hayo, tuondokane na hizi. Na naomba wale wanaosikia haya mazungumzo yangu, hii elimu yangu, kama umesikia una ndugu yako kijijini, mtumie message. Hao wanaojiita LambaLamba ni matapeli, ni watu wanaokwenda nyumba za watu usiku wanachimbia matunguli, alafu mchana wanakuja kuchimbua, wanasema kwamba huyu ni mchawi.
Asante kwa hilo. Wasikilizaji hapa, Masaganya Charles Peleka wa Mgaya Mbogo Geita anasema serikali iongeze jitihada za kukomesha utapeli huo, maana mpaka sasa hivi utapeli huo unaendelea kwenye mitandao. Na Emmanuel Doto Baya toka pande za Bariadi Simiyu anasema utapeli kupitia mitandao ni shida kwa jamii ukilinganisha na ugumu wa maisha kwa sasa. Hivyo serikali ifanye juhudi kwa kina kwa kushirikiana na wananchi ili wabaini wanaojihusisha na vitendo vya utapeli. Masanja Deus wa Igate Geita anasema kwamba kikubwa tu inatakiwa hawa wanaokamatwa sheria kali dhidi yao ichukuliwe, sababu wanatesa sana. James Mzalendo wa 89.1 Kangae Mwanza anasema wizi wa mtandao ni paswa kichwa, kila uchao ni shida. Tunaomba tu jeshi la polisi wafuatilie kwa kina kubaini wahusika. Wa Malimbe Nyegezi Jefta Mushumba, mimi naona serikali iendelee kuweka nguvu kwenye hili swala la utapeli, Kwa sababu bado unaendelea taratibu taratibu. Jovin Ngope wa Pawaga, Iringa, utapeli wa mtandao bado ni mkubwa, ushirikiano unahitajika kati ya wananchi na jeshi la polisi. Tano Pita wa 88.4 Katale Buzirayombo anasema mimi naona Wizara ya Mawasiliano ikiungana na jeshi la polisi itawabaini vizuri sana hao matapeli na serikali isilifumbie macho swala hili. Toru Mnyama, mkazi wa Iyamalagwa, Nzega, Tabora, kwa sasa nipo Chamwino Ikulu Dodoma. Jeshi la polisi linatakiwa wafanye kazi ya ziada kuondoa hiyo kadhia ya matapeli mitandaoni. Agustino Mayembe wa Songea mjini, kiukweli tuombe tu jeshi la polisi litusaidie na elimu ya mara kwa mara, maana wengi tunatapeliwa kweli kweli. Joshua mjukuu wa Nila wa Makuyuni Mwanza, binafsi naona utapeli wa mitandaoni umekuwa paswa kichwa kwa muda mrefu. Utafiti niliofanya mimi, yani Joshua mjukuu wa Nila, naona kuna wahusika hapa ambao ni wafanyakazi wa zamani kwenye mitandao husika, lakini anasema wengine huenda wapo makazini humo humo kwenye makampuni ya simu, kwa sababu ukiangalia sana huu utapeli una mkondo mrefu. Cha kushauri mamlaka husika wangedili na hawa wafanyakazi ambao huenda wanahusika. Nimemuuliza swala hili Afande Misime, hii mitandao ya simu inahusika kwa namna moja ama nyingine ama vipi? Kwa sababu hawa baadhi ya matapeli ambao wanatumia namba zetu, je, wanapata wapi namba zetu?
Unajua hao nao ni wajanja. Wanaenda kijijini, wanafuatilia, lazima watajua namba ya mtu fulani, kwa sababu nimekwambia kule wanatafuta wafuasi. Na wafuasi wale watakuwa wanakujua wewe Dennis, kwa hiyo anakuwa naye anakutumia. Lakini pia bado tunaendelea kufuatilia tuweze kujua kama kuna kitu cha zaidi ambacho hawa watu wanapata namba zetu wapi. Kwa mfano nakumbuka hata mimi nishai kutumia wakati fulani message kwamba kuna bidhaa tunauza, ilikuwa ni nafikiri ni mashine za kunyolea ndevu. Of course na mimi nikawa interested, lakini mimi nikataka kujua hawa watu kweli ni wanauza. Mimi nikampigia simu nikamuuliza, hey, ofisi zenu ziko wapi? Akaniambia huna haja ya kuuliza ofisi zetu, tutakuletea mpaka hapo ulipo. Nikamwambia kuleta mpaka hapa nilipo shilingi ngapi? Ukilipa tu 40,000 itakufikia. Nikamwambia sasa utajuaje mahali nilipo? Wewe utatuambia. Nikamwambia mimi niko makao makuu ya polisi Dodoma. Wewe ukija tu hapo ukiuliza njoo na hiyo nitakupa, lakini sikutumii fedha, njoo nitakupa kesho. Alichosema tu, kumbe tunaongea na wakubwa. Na ile namba mpaka leo siipati tena, nimeshafutika hewani. Kwa hiyo bado tunaendelea kufuatilia tujue, kwa sababu unaweza kukuta tatizo uaminifu na uadilifu ni tatizo kwa baadhi ya watu na nini, lakini njia wanazotumia kupata namba za watu ni hizo za kuzungumza na watu ambao wanakufahamu na nini, wakakusanya hizo namba na wanakuja kufanya hiyo ambayo wanafanya ya utapeli.
Baadhi ya raia pia hawana imani kiasi kikubwa na jeshi la polisi wakati fulani kwenye kukamata na kuwachukulia hatua watu ambao wanahusika na uhalifu, iwe mitandaoni au uhalifu wowote. Wanasema hawa polisi hawa watawakamata kesho, tutaona mtaani. Unasemaje hapa Afande Misime?
Kwanza swala la kuonekana mtaani, kuna makosa ambayo yanadhaminika, kwa maana kuna makosa ambayo mtu unaweza kudhaminiwa ukiwa polisi, mfano lugha ya matusi, wizi mdogo na kadhalika. Lakini kuna makosa ambayo huwezi kudhaminiwa, kwa mfano unyang'anyi wa kutumia silaha, mauaji, uhaini, uhujumu uchumi na kadhalika. Hata mahakamani kupelekwa huwezi kupata dhamana. Kwa hiyo wakati mwingine wananchi wanashindwa kuelewa huyu mtu imekuwaje, amepelekwa na kosa fulani, anaonekana mtaani. Na ni sheria ikieleza kwamba huyu anaweza kadhaminiwa, anaweza kadhaminiwa kama atatekeleza masharti ya dhamana. Na kuna vigezo ambavyo lazima vitaangaliwa. Kwanza huyu mtu atakayemdhamini kuweza kumrudisha siku ambayo atatakiwa. Kwanza la pili usalama wake pia tunaangalia, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukaona mtu kosa linadhaminika, lakini kumbe huko barabarani wanasema tukimuona huyu basi itakuwa ni au labda amejeruhi mtu, ndugu yao amemjeruhi sana, Alafu sasa wamuone mtaani itakuwa ni shida, kitu kama hicho. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima tuangalie. Sisi tunachosema Watanzania waendelee kuliamini jeshi lao la polisi, kwa sababu polisi ni sehemu ya jamii, na sisi askari tunaowaajiri hatuwatoi mbinguni, tunawatoa kwa jamii. Kwa hiyo hawa ni watoto wao, ni ndugu zao waliopewa tu kazi ya kufanya kazi ya kulinda maisha ya watu na mali zao. Kama kuna polisi ambaye ana tabia ambayo haiendani na jinsi raia wanataka kuona, huyo ujue huyu mtu kutoka kwenye jamii ambako tumemtoa, jamii ndivyo ilivyomlea, ndio maana ana tabia aina hiyo. Na ndio maana wakati mara nyingi tunaomba wanapoona mtu wa aina hiyo au askari wa aina hiyo watupe taarifa ili tuweze kumshughulikia kwa haraka, ili asiendelee kuwaudhi wananchi na wananchi wakaudhika wakalichukia jeshi lao la polisi. Lakini niwaambie jeshi la polisi linazidi kufanya kazi kwa weledi, kwa haki, kwa kufuata sheria, kwa uadilifu na kwa jinsi mkuu wa jeshi la polisi anavyolisimamia sasa hivi Afande IGP Camillus Wambura, kwa kauli mbiu ya haki, weledi, uadilifu, na kisha kwamba haya yanafuatwa ili kuhakikisha wananchi wanaendelea kuwa salama na kuwa na imani na jeshi lao.
Tunashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana, nakushukuru sana.
Na kabla ya kuondoka msikilizaji, huyu mwamba huyu, mimi nilikuwa nimeshamstukia, kwa hiyo nikawa namchora tu. Hebu tumsikilize kidogo, ila huwa wakali ukiwastukia.
Taja.
Ni 06 21
Ehe. Ehe.
91
Ehe.
28 alafu 60.
Ehe. Sawa.
Naomba irudie hiyo namba.
0621 91
Ndio. Ndio.
28
Ndio.
60.
Sawa sawa.
Jina lije nani sasa?
Jina litatokea hilo hilo la Juma Hassan.
Kwa hiyo umesema 90 alafu 8,000 nakaa nayo, sio? Imefika au?
Ndio, umethibitisha namba moja.
Nishathibitisha, ishaenda, imeingiza namba ya siri.
Imesemaje?
Umetuma 90,000 kwenda kwa Juma Hassani namba 255 621 91 28 60.
Imesemaje hapo kaka?
Eh?
Aliyojipa imesemaje?
Nini?
Aliyojipa limesemaje?
Salio jipya?
Ndio.
Nimebakia na 1,000,000 kama na 8,000 hivi.
1,800,000.
1,000,000 no, 960,000 kama 960,000.
Kaka, mbona unatoa detail ambazo sio kamili kaka? Maana hapo inatakiwa iandike muamala wako umeshughulikiwa. Sasa muamala wako umetuma umetumaje?
Kwa jamani, mbuzi kweli. Unajua mimi ni
Ngoma inakuwa nzito mnapokutana matapeli, akili kumkichwa, ukilema umeachwa feri. Aliyeuziwa cheni katoa hela bandia.
Alamsiki, naitwa Dennis Mwasalanga kwa niaba ya Froza Mhando pamoja na wataalamu wa IT, na shukran pia kwa msemaji wa jeshi la polisi, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi David Misime. Kwa heri kwa sasa.
Ngoma inakuwa nzito mnapokutana matapeli, akili kumkichwa, ukilema umeachwa feri. Aliyeuziwa cheni katoa hela ya bandia, aliyepokea hela na ikauza cheni ya bandia. Tuliozoea jiji tunasema ngoma draw, na unaseti mambo mengine yende kwenye mtandao. Wow.
Bongo, Bongo Dar es Salaam, utalia lia lia lia. Bongo Dar es Salaam, kachonjo ndani ya Dar es Salaam, utalia lia lia lia. Ndani ya Dar es Salaam.
Katikati ya jiji hata usikili dile ziji, na ukitaka kuwini bongo cheza didi na wale magwiji. Naona vijana bongo wanapenda safari kafiri, hata mkoba wanategua kitendawili. Safari bado ni ngumu jamani, msende kwa nguvu ya ndumu pumbavu, jinga sumu, acha Mwenyezi awa hukumu. Changa uchache uende kiwanja unachotaka, funga mkanda, fungua mabano unapotaka. Maskani Kimara, watu kila siku mamtoni. Jonas Kiwia wasalimie Washingtoni. Ukiweza pita Texas, mpe high chief Sam na mkumbushe uzushi wa bongo Dar es Salaam. Sinza leo kila baada nyumba ba na zote zinajaa, hapo ndipo utakaposhangaa. Na kwenye night club ni lundo la kaka poa, uwezi ukamini jinsi walivyojipodoa. Upinzani wa jadi bongo haupo, Simba na Yanga, Matonya na Makamba na Site na wa Machinga. Na kali kuliko zote upinzani Konda na Denti, wanaposhikana mashati tu Denti anapoketi. Hakuna mnyonge, wala anayekubali kushindwa. Ngoma ngoroigwa na wote wanataka ubingwa, na watu wana magari mpaka ya milioni 200 kwa mgongo wa kawaida, baiskeli kitendawili. Wasioamini ni wale wenzangu na mimi, mlio na imani yaliyoko juu mgoje chini, mtangoja milele na mtakufa bila kelele, kama walivyokufa wafuasi wa